Maji, tunaendelea na Jambo Tanzania. Mara baada ya kupata taarifa hii ya habari, basi amesoma Shahaji sehemu ya pili na mgeni mwingine hapa studio. Tunazungumzia kwa ujumla wake nidhamu ya kazi kwa wafanyabiashara wa bodaboda hawa, nidhamu yao ya kazi katika biashara hiyo, na wanakumbwa na changamoto gani, kuna faida wanazozipata, mengi tutazungumza nao. Na hapa basi ninaye Benson Kalenga. Benson Kalenga huyu ni dereva bodaboda kutoka Shekilango Ubungo, Bandari Kavu, eh? Ndio. Tutazungumza naye mengi kuhusiana na biashara yao hiyo na changamoto zake, lakini katika basi kujitafutia kipato, kufanya kazi, watu wote lazima wafanye kazi, eh? Hamna kupumzika, hamna kubweteka, upate risk, lakini kujenga taifa lako pia. Benson, kwa upande wako wewe mwenyewe kwanza tuanze, kwa nini uliamua kuingia kwenye hii biashara na ulianza pengine lini?
Ya, hii biashara mimi nimeanza ni takribani huu ni kama mwaka wa tatu naenda nayo, lakini nimekuwa nikienda nayo kwa awamu. Naweza nikaenda mwaka mmoja nikaifanya nikapumzika kidogo, kwa sababu udereva wangu mimi nilikuwa naendesha magari. Kwa hiyo huwa nilikuwa nikiendesha magari, baada ya kuona ajira imekosekana narudi kuendesha pikipiki. Na ndo hicho ambacho nilikuwa nikifanya, ndio maana nakuta ni kama miaka 3 hivi ndo niko naendesha.
Na katika biashara yako hii ambayo umeifanya, Kwa nini mna sitaki nipeleke lawama sana kwenu nyie, kwa nini kumekuwa na kama msuguano kati ya vyombo vya usalama barabarani na nyie waendesha pikipiki?
Ya, hilo swala kwa kweli lipo na ni tatizo ambalo limekuwa ni kama sugu vile.
Kama maadui vile.
Ya, ni kweli jeshi la polisi na sisi waendesha pikipiki kwa kweli imekuwa ni vitu viwili tofauti sana. Lakini ile inatokana na kwamba aidha upande wa madereva wa bodaboda asilimia kubwa wengi wao hawajui sheria za barabarani, na asilimia kubwa ya hao ambao hawajui sheria za barabarani ni kwamba hata leseni hana. Ni kwamba ni mtu ambaye amejifunza mitaani akaelewa kuendesha pikipiki, anaingia barabarani. Kwa hiyo changamoto kila analokutana nalo mle na askari anaona ni changamoto ambayo inakuwa ni kama mpya kwake. Lakini kwa mtu aliyeenda chuo akasoma akajifunza kuendesha vyombo vya moto, Ya, unakuta askari akikusimamisha unasimama.
Kama wewe.
Na hata askari mwenyewe anapokusimamisha ukasimama, basi anaona ni ajabu bodaboda kwa nini anasimama. Kwa hiyo anajua kabisa huyu ni mtu anayejitambua, ngoja nimwachie aende. Hata kama una makosa, una mapungufu, anajua ni mapungufu ya kawaida tu haya. Lakini mwingine tu akimuona askari yule pale mbele, angalia kwanza, yeye haangalii mwelekeo wa magari, pale pale gari zinapoelekea anakunja, anageuka, anaanza kuzifuata gari zinakotokea.
Anakunja,
Sasa ile inakuwa ni hatari kwake. Yaani amekuwa waendesha bodaboda wengi wanaogopa zaidi askari kuliko hata magari. Na ndio maana unakuta ajali zinazotokea za bodaboda zinakuwa ni zile ambazo hazina mpangilio wowote.
Na katika ofisi yenu pale Ubungo, kama mnaona kabisa Benson kwamba hii ni hatari, eh? Kwa nini msielimishane kuona kwamba basi wale ambao hawana leseni wanakuwa na leseni, wanaenda shule ili kwamba wasiharibie wale wengine ambao wanafanya biashara yao kihalali, inawaingizia kipato kihalali, wanaheshimika kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa nini mko nao sasa?
Ya, kwa kweli ni vigumu kwanza kumtoa moja kwa moja mtu ambaye unakuta anapingana na ninyi pale, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaangalia kwamba yeye naye amekuja pale kwa sababu ya shida zinazombana yeye ili aweze kutafuta riziki. Lakini tumekuwa tukijitahidi mara kwa mara. Kwa mfano nichukulie eneo letu sisi pale tunapopaki kwenye kituo chetu pale, tumekuwa tukijitahidi mara kwa mara kufanya vikao vya sisi kama sisi kujaribu kuelimisha, kwa sababu najua pale tulipo kuna wenzetu wengine hawana leseni, hawajabahatika kupita chuo kwa ajili ya kujifunza hivyo vyombo vya moto, hawajapitia. Kwa hiyo tunakaa nao tunajaribu kuwaelimisha kwamba bwana, barabarani unatakiwa uwe hivi, ufanye hivi na hivi, na kweli mwenye nia anakusikiliza, yule ambaye hana nia hakuelewi. Kwenye vikao vyetu mara nyingi tumekuwa tukisisitiza vitu kama hivyo Kwamba jamani, jaribuni, nendeni kidogo mkachukue mafunzo uweze kuwa na leseni. Kuna vitu ambavyo utaviona kwako vimebadilika vile vile. Lakini sasa kuna wengine hao ni kweli ambao unakuta huyu mtu hataki kuelewa, hataki kubadilika. Kwa hiyo sasa ni vigumu mamlaka ya kusema kwamba nimtoe moja kwa moja, inakuwa ni vigumu kwa sababu uongozi nao uliopo pale unakuta ni uongozi ambao una nguvu ndogo sana ya pale.
Na katika ofisi zenu mnakuwa mnatambulika pengine na mwenyekiti wa serikali ya mtaa au lile eneo ambalo mnapaki pikipiki zenu pale, mnakuwa mnakaa wenyewe mnaita vijiweni, si ndio?
Ya,
Lakini mimi kwa upande wangu naona kama sio jina zuri sana.
ni kweli.
Ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya kazi, si ndio?
Ya, ya ile ni ofisi ambayo inanipa kipato mimi.
Si ni ofisini kwako? Inakupa kipato, unalisha familia, unasomesha watoto, kwa nini ushushe hadhi nani sehemu yako? Ni ofisini kwako. Mnatambulika na viongozi wa serikali ya mtaa katika eneo ile ambalo mnafanyia biashara zenu, kwa ajili hata ikitokea kitu fulani hivi ni rahisi kutambulika, Benson eti.
Ya, kwa upande wetu sisi, nichukulie pale sisi, siwezi nikaongelea bodaboda kwa ujumla.
Ndio, kwa kwenu pale Ubungo.
Sisi pale tupo takribani watu kama 54 hivi, ambao watu hao 54 tulienda serikali za mitaa na picha zetu za passport na tukaorodhesha majina yetu, tukazibandika kwenye karatasi zile picha zote, tukazifanyia kama lamination, zikawa zipo kwa pamoja pale. Tukae na hayo maelezo tulipewa na mkuu wa kituo cha Urafiki polisi pale. Nadhani tulikuwa tunashirikiana nao sana kwa karibu. Kwa mfano, na jaribu kumpongeza huyo afande Moyo, yeye mara nyingi sana amekuwa yupo Urafiki, ni mpelelezi wa Urafiki pale, lakini mara nyingi amekuwa akija kwetu sisi kuongea mawili matatu mara kwa mara sana, atujaribu kwamba kutujenga ili tuwe karibu zaidi na jeshi la polisi.
Yuko pale Urafiki.
Lakini sasa kwa mwenye uelewa ndio unaweza ukajua kwamba huyu ananijenga vipi, huyu anataka niwe vipi, lakini wengine ndio hivyo, kwa sababu ili kundi letu linaonekana ni kundi la watu ambao kama wenzetu wanasema ambao kama wamejikataa kimaisha vile, kufuatana na matendo ambayo yanajionesha dhahiri kwa waendesha bodaboda. Kwa hiyo sisi pale tuna orodha yetu kamili, tuna viongozi wetu na serikali za mitaa nadhani wanatutambua pale, na ni rahisi sana. Mara nyingi walikuwa wakija pale na tuhuma watu kwamba bwana, kuna tukio limefanyika maeneo haya, tunaambia hapana, sisi hapa wote tunajuana, hilo tukio sisi hapa halituhusu. Kweli kuna kipindi kuna baadhi ya wenzetu walikuja wakakamatwa pale, wakapelekwa Urafiki, wakawekwa ndani, na lile tukio kwa kweli halikufanyika maeneo yale. Sasa ilitokea tu bahati mbaya tuseme, askari wakaja mpaka pale, waliowakuta waliwachukua wakaenda pale. Baada ya muda viongozi wetu walienda wakaongea nao pale kwamba jamani, sisi kwa hilo tukio linavyofanyika huo usiku, kwanza kundi letu hapa huwa linakuwa halipo.
Na wakati huo tayari kumbe mlikuwa na zile kata za utambulisho wenu, si ndio?
Kwanza tulipewa barua kutoka polisi kwamba fanyeni hiki na hiki na hiki ili mtambulike. Ingawa bado pale nadhani kuna mchanganyiko fulani ambao unashindwa kueleweka kwa sababu pale sisi ni barabarani. Kwa hiyo TANROADS nao hawajatuonesha kwamba bwana, ninyi mnatakiwa mpaki kuanzia kule kuja hapa. Na upande wa pili yetu kuna benki, kuna benki.
Wapo wengine,
Sasa ile benki nayo hatutakiwi kusogea karibu na benki. Huku tena tuliko ni barabarani, kwa hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo tupo sisi tunabanana nayo hiyo hiyo.
Lakini kikubwa Benson nafikiri kwamba ni kuwa na adabu na heshima tu ya kazi, si ndio? Kama umekaa pale huna ugomvi na mtu, mnatambulika, hamfanyi fujo, mimi nafikiri ni kuheshimu tu kazi, si ndio? Ukawa na vitu vyako vyote vinavyohitajika, usalama barabarani, una leseni yako, una insurance, nafikiri unafanya kazi kwa amani, si ndio?
Amani ipo kweli kwa na hilo, kwa changamoto zote sehemu ya kazi. Nadhani hata wewe kwenye kazi yako kuna changamoto ambazo unakutana nazo.
Zipo. Ndio.
Lakini unapokuwa upo hujachelewa kazini, umefuata kile kinachotakiwa, huwezi ukasema kuna changamoto zingine. Lakini hata sisi changamoto zinazokuja ni kwa yule ambaye unakuta anaenda kinyume na taratibu za kazi ilivyo. Pale ndo anakutana na changamoto nyingi sana ambazo yeye anaona ni kama ngeni, kumbe yeye hajaangalia upande wake kuna mapungufu yapi ameyafanya.
Sawa, tutarudi Benson Asha asome habari za michezo na lakini tukirudi Benson, Tuzungumzie swala kwa nini kwenye kwa watu picha iliyopo mnaonekana kama ni watu wahuni. Kwa nini bodaboda ni wahuni? Kwa nini? Mimi nataka kufuta hiyo kitu. Kwa nini mnaonekana hivyo? Kwa nini? Utakuja kutusaidia Benson, unakaa huko na unakaa sana, unafahamu vitu vingi. Haya mtazamaji, Ashaji, karibu kwa habari za michezo na burudani.